Of course tuko ndani ya 18. Msimbazi pale kuna taarifa mmezisikia?
Kwanza wenyewe sasa hivi hawataki jamani.
Umezisikia?
Mnasema Simba.
Ah,
Yeah, wamesema
Mnawasema sana Simba Adela.
umezisikia, lakini hizo ambazo zinazosemwa.
yaani na nimegundua mtu ambaye anawasema Simba sana, Simba hawajamjua tu, ni Adela.
Hasa mimi nawasema Simba kwenye nini?
Adela.
Wewe si ndio unaanzisha hapo?
Kila siku Adela. Yaani yes.
Unajua wewe nani anaanzisha hapo?
Nani anaandaa kipindi? Nani anchor?
Kwa hiyo mimi nikianzisha ndo nawaambia muwaponde.
Okay. Haya, hem tuambie hiyo habari.
Au ana habari gani njema?
Ngoja tuone. Hiyo habari inasemaje?
Kuna habari ya kocha Abdelhak Benchikha. Mmemsikia hiyo?
Anafanyaje?
Ananyemelewa na Simba. Hiyo nayo nimewaponda Simba.
Ngoja niwaachie wachambuzi wa. Nina jumuiya zangu.
Benchikha, mmeisikia hiyo legend?
Nimeisikia, alafu nilikuwa naangalia kocha ameresign kumbe kule Oktoba.
Unaona sasa alikokuwa. Basi labda lisemalo lipo.
Kwa hiyo 1 jumlisha 2 inaweza ikawa nani? Kocha wetu wa national team ni Algeria. Algeria anatoa makocha wazuri. Na huyu kocha anatoka timu kubwa USM Alger ambao walicheza finali na Yanga na wamechukua shirikisho.
Okay.
Kwa hiyo CV ni kubwa na inabidi afanye mambo kwa haraka haraka kama wakifanikiwa kumpata kuiunganisha Simba tena. Maana iko vipande vipande uwanjani na nje ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi kama watampata ni kocha mwenyewe.
Watakuwa wamelamba dume.
North kule kuna makocha wazuri sana sana Algeria kuna makocha wazuri. Algeria, Tunisia, Morocco makocha wao wanakuwa ni wazuri. Kwa hiyo nimeangalia wasifu wake ni mzuri. Tusubiri na kuona kama kweli ndio huyo. Maanake Simba wana surprise, wanaweza wakaja wakatangaza mtu mwingine.
Yeah.
Simba kuna wakati walikuwa wanaweza sana kufanya vitu vyao siri. Mnajaribu kupekua we, ghafla wanamtangaza mtu ambaye hamkutazamia. Sana walikuwa na uwezo huo mkubwa sana wa kusurprise. Tukutane saa ngapi? Wao ni saa 7 mchana Simba. Yanga ndio wanafanya vitu vyao kama bundi.
Usiku wa manane.
Yanga wanafanya vitu vyao kama bundi. Simba wanafanya mchana.
Sema Edo, nilikuwa najaribu kutazama profile ya huyu Abdelhak Benchikha. Anaonekana ni kocha mzuri kwa maana ya profile yake na aina ya vilabu ambavyo amefundisha, lakini kocha ambaye anarukaruka sana.
Anarukaruka.
Ukifuatilia hapa kwenye profile kuna timu zaidi ya 20.
Okay.
Yaani ndani ya misimu 24 25 huyu ni kocha ambaye yuko na vilabu hapa mkeka wa zaidi ya 20. So kwenye tafsiri ya kawaida anaweza akawa ni kocha mzuri, lakini ni kocha wa mipango ya muda mfupi.
Okay.
Kwa sababu kama ni mwalimu ambaye vilabu karibu 20 hapo chini ukishuka unaangalia kwenye time ambayo amefanya kazi kama miaka 24 25 hivi, ni vilabu vingi sana. Kwa hiyo labda kama Simba wanataka kurudi kwenye mipango ya muda mfupi, wanaweza wakamchukua. Profile yake ni kubwa na mimi naiheshimu. Aina ya vilabu ambavyo wamevifundisha hapo nyuma inaonekana ni vilabu vikubwa ambavyo nao pia vilimwamini. Lakini kwangu mimi namuona kwenye jicho hilo la kocha anayerukaruka, si mtu ambaye anatulia. Nadhani unaenda kufika wakati sasa Simba anahitaji kumpata kocha ambaye ataenda kutengeneza timu. Unajua hata Barcelona waliwahi kuwa na timu bora sana chini ya kina Lucho ambayo ilianza misingi huko kina Pep Guardiola. Ulifika wakati ule msingi wa kina Xavi, kina Iniesta, kina Messi walichoka wakaondoka ndani ya taasisi. Baada ya hapo wakalazimika kurudi chini na kuja kutengeneza timu. Kwa nafikiri ni muda ambao Simba wanahitaji kutengeneza timu, na if you ask me, wanamhitaji kocha ambaye atakuwa wa mipango ya muda mrefu. Yaani saizi wako kwenye pressure, lakini wanahitaji kocha wa mipango ya muda mrefu.